Asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Bwana Sande Kasheshi, ni mkurugenzi Sahara TV CA Sahara. Tunamshukuru Mungu leo tumefanikiwa kuadhimisha kilele cha wiki letu la CAs. Hii sio tu Sahara hapa, lakini ni wiki ambalo limefanyika katika upana wa kitaifa nzima. Kwa hiyo sisi pamoja na makanisa ya TAG Tanzania nzima tumekuwa tukiungana pamoja nao kuiadhimisha hii siku maalumu ambayo kanisa letu limeitenga ili vijana tuonyeshe namna ambavyo tunamtumikia Mungu wetu. Over the week, wiki nzima tumekuwa na utumishi mbalimbali. Mkubwa kabisa ulikuwa ni ushuhudiaji, kuwafanya watu kwa wanafunzi wa Yesu. Hivyo tulipofanya, tulitembea nyumba kwa nyumba tukimhubiri huyu Yesu Kristo. Tulifanya ushuhudiaji huo tukiponya wagonjwa na takribani watu 11 waliweza kubadili njia zao na kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hili ni kubwa na linampendeza sana Mungu. Lakini hivyo leo tumekuwa tukifanya ibada zote toka alfajiri na tukisimamia kila ratiba ya Jumapili leo, na hata sasa tumehitimisha vizuri kabisa kwa utukufu wa Mungu. Tunafanya kazi kupokea maagizo kutoka ngazi ya taifa. Mlengo ni kuhubiri Injili kupitia timu za michezo. Kwa hivyo sisi kama vijana tulilipokea hilo na tumetengeneza timu ya michezo, na kwa mwaka jana hata mwaka huu tumecheza mechi nyingi takriban 20 kwa watu mbalimbali na makanisa mbalimbali pia. Na ni jambo la kumshukuru Mungu ya kwamba sisi tumekuwa unbeatable, hatujawahi kufungwa hata mechi moja. Wanaotufahamu wanatufahamu hivyo. Na leo jioni tuna mechi pia na kanisa la Pastor Kanemba. Tunaomba tutumie fursa hii kuambia kwamba leo pia watahesabu magoli ya kutosha. Kwa hivyo kupitia michezo tunahubiri Injili na kuwafikia watu pia. Lakini pia tumejikita kwa malengo ya mwakani kupitia michezo kufanya bonanza michezo, kuhubiri Injili kupitia waimbaji wa Injili na michezo pia, hasa mpira wa miguu na netball. Kwa hivyo hayo ndiyo malengo ya mwakani. Lakini pia tumejikita kufanya uhubiri kwa kupitia uimbaji, nyimbo za Injili. Tunayo kwaya yetu maalum, nayo imejikita kufanya uzinduzi wa albamu sasa. Kwa hivyo ni jambo ambalo tunaliangalia kulifanya mwakani. Tutazindua albamu yetu kupitia uimbaji, tutamtumikia Mungu pia. Lakini zaidi ya hivyo tunajikita sana katika ushuhudiaji. Kwa hivyo tunajua kuna mabadiliko katika vizazi na kizazi tulichonacho kiko tofauti kidogo. Kwa hivyo sisi pia inatupasa kuwa na advanced way za kufanya ushuhudiaji. Kwa hivyo tumejikita kutengeneza au kuandaa njia anuwai za kuweza kuwahubiria watu Injili. Kitu kikubwa, Ukristo ni wito, na huu wito sio wa kukaa, ni wito wa kuenda kutumika mbele kwa ajili ya kumvunia Bwana mavuno. Kwa kitu kikubwa ni kuwaalika vijana kupatikana katika nyumba za ibada, kupatikana katika mambo yote yahusuyo utumishi. Hilo ndilo kubwa, maana Bwana anahitaji watu wanaopatikana nyumbani kwake. Bwana anahitaji watu walio tayari kutumika. Kuna ile sauti ndogo inayosema ndani, inakuita, inakukumbusha. Ukiitii hiyo, ukafuata maagizo ya kanisa, ukapatikana, ukamtumikia Mungu, hakika kama neno lisemavyo, mwenye haki hatakuwa mhitaji, na Bwana atatujaza na vyote. Amen.